Neno la uzima muda kama huu ambao Mungu amenipa kibali mimi na wewe niweze kukwambia maneno haya machache ambayo yanaweza yakakusaidia na yanaweza yakakuvusha mahala ambapo ulikuwa umekwama ama ulikuwa unakaribia kukwama. Katika dunia tuliyopo, unaweza ukajiuliza kwa nini kitu ambacho kinaendelea ndani ya ulimwengu huu hasa duniani, kwa mfano mziki. Mziki ni kitu ambacho ni pendwa sana na watu wengi wanakipenda. Lakini umeshawahi kujiuliza kwa nini hicho kitu kinakuwa ni pendwa sana mbele za watu? Jibu ni kwamba hata Lucifer ambaye ni shetani naye alikuwa anahusika na masuala ya sifa. Mziki umebezi kwenye sifa, na kama mziki umebezi kwenye sifa, ni sekta ya Lucifer ambayo ni shetani mwenyewe alikuwa anaioperate. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wanaweza wakaanguka ndani ya kanisa au wanaweza wakaanguka mahala popote walipo wakiziona dalili ambazo nitazitaja mahali hapa. Dalili ya kwanza, kusifiwa na washirika au kusifiwa na mtu wa karibu kwenye huduma ya kimungu. Mtu huyu ana asilimia kubwa sana za kupotea katika wokovu kwa sababu moja. Sifa zilimfanya Lucifer aasi. Kupewa madaraka makubwa kulimfanya aasi. Lakini cha kwanza kabisa ni sifa. Alikuwa na mamlaka, alikuwa ni kerubi afunikaye. Alikuwa ni malaika mkubwa ambaye alikuwa akihusika na masuala ya sifa. Sasa kilichompelekea, aliona wivu mpaka akapata kuasi kule mbinguni. Sasa mtu, kwa nini nakwambia wewe ambaye ninakutajia kwa hii dalili moja ambayo ukiona unapewa sifa, kaa vizuri sana. Hiyo ni saa yako na majira yako ya kuanguka. Naomba nisikilize vizuri. Ukiona unapewa sifa na watu au unasifiwa sana kwa kufanya kitu fulani hivi kuliko kiongozi wako, cha kwanza ujue shetani yu karibu nawe kukuangusha. Ni dalili zile zile za miaka iliyopita. Ukisoma Ufunuo unasema kulikuwa na vita mbinguni. Mtu huyu anayeanza kupokea sifa sasa hivi, kinachobakia akiinua tu mabega yake, kinachobakia ni vita na kutupwa. Hilo ndio jambo la msingi. Kwa hiyo naomba ukae vizuri, muombe Mungu sana. Ukiona watu wanakupa sifa kwa uwezo ulionao, jaribu kushuka chini na kujituliza. Mungu akubariki na Mungu awe pamoja nawe katika jina la Yesu. Amen.